Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Nyosha mikono yako ya Allah. Mashetani ya Rabbi, umechukua nafasi katika maisha mja wako leo anateseka na mali za urithi. Huyu ana kesi mahakamani, ya Rabbal Alamin, tunusuru mja wako. ندعوك يا لطيف، ندعوك يا حنان يا منان، ندعوك يا سلام. Twakuita Mola wetu ya Rabbal Alamin, tunusuru kama ulivyonusuru ashabul kahf, uliwatoa katika pango na sisi tutoe katika maradhi, uliposema Nabiullahi Yunus katika tumbo la samaki, uliposema Ibrahim katika moto, ukawanusuru mitume wako. Ya Rabbi, twakuomba stara, Rabbi usitufedheheshe. Rabbi, tuna maasi tumeyafanya kwa siri na dhahir, tuna madhambi ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, twakuomba husnul hatima, twakuomba mwisho uliokuwa mwema, twakuomba mwisho uliokuwa mwema. Ya Allah, huyu mama anaweza kuwa mjamzito, huyu anahitaji ndoa katika ndoa, huyu anahitaji mtoto ya Rabbal Alamin.
Badilika. Matatizo ya uzazi, matatizo ya ndoa, matatizo ya riziki. Ya Rabbi, wenda Allah unatuadhibu kwa madhambi tuliyofanya. Rabbi, tusamehe kwenye makosa tuliyoteleza. Rabbi, kwa nini kila siku ni sisi? Mtizame Allah mja wako. Allah, mtizame mama huyu, mtizame baba, mtizame huyu ndugu Allah. Alipomzika mzazi wake matatizo yalianza. Alipomzika marehemu mama yake. Kwa nini mama yake amekufa? Rabbi, leo anateseka kwenye mali za familia, mali za urithi zinamtoa roho, ndoa ya ukiwenza inamtoa roho mja wako. Huyu mume amebadilika, amekuwa kidudu mtu. Mume arudi nyumbani, Allah mrudishe wanaume waliokimbia nyumba. Allah, wanaume waliokimbia majukumu warudishe. Wanaume ambao hawahudumia Allah warudishe. Rabbi, mja wako anateseka na vikoba, anateseka na michezo ya kikausha damu. Huyu mja wako ametapeliwa, anayo kesi mahakamani ya mwaka wa 6, amedhulumiwa ardhi yule, amedhulumiwa mume wake hajarudi, ana mwaka wa 6. Yule akipata mimba zinaharibika, yule ana chango lisiyosikia dawa, yule ana PID isiyosikia dawa, yule ana madonda ya tumbo. Wewe jini umetumwa na nani? Wewe jini, wewe jini makata, naongea na wewe jini subiani, wewe jini wa kutumwa, ondoka. Jini mchafu, unataka damu ya mbuzi, unataka damu ya kuku, hebu mwachie huyu. Rabbi, tukuomba ya Allah, waja wako tuko hapa hapo hapo ulipofungua chupa yako ya maji akasema, fungua chupa moja ya maji, fungua chupa ya maji, alafu chupa hiyo isimamishe juu ya kichwa. Fungua chupa ya maji, alafu chupa hiyo isimamishe juu ya kichwa. Ufungue chupa hiyo, alafu isimamishe juu ya
Ifungue kichwa yako, isimamishe juu ya kichwa. Hebu ifungue, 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 ikamate.
Chupa yako isimamishe katikati ya kichwa.
Isimamishe katikati ya
Isimamishe katikati ya kichwa. Jitwishe. Ikamate, jitwishe.
Ikamate, jitwishe chupa
Walevi watulie. Jitwishe. Ya Allah, jitwishe
chupa yako, iweke juu ya kichwa chako chupa hiyo. Ikamate vizuri na
Huo mzigo uliotwishwa leo utautua. Huo mzigo uliotwishwa, hilo gundu ulilotwishwa, umetwishwa nuksi, umetwishwa chuma ulete, umetwishwa kutofanikiwa, umetwishwa madeni. Hayo madeni unakwenda kuyatua leo, hayo madeni unakwenda kuyatua, huo mkosi utautua, hayo maradhi utayatua, hiyo UTI utaitua, hayo maradhi utayatua, hizo chale za kichawi utazitua. Jitwishe maji. Kila mmoja ana maji. Nyosha mkono uletee maji. Fanya kabisa. Leo maji yako madogo. Jitwishe Kila mmoja wapo Ofisini, kila mtu mpelekee maji.
Mkono wako uletee maji, nyosha mkono wako. Maji sasa.
Kimbia maji. Mpelekee pale. Mpelekee yule. Mpelekee yule. Mpelekee yule. Mpelekee yule.
Nyosha mkono wako inshallah.
Nyosha mchawi. Mchawi asichukue maji hayo. Chukua maji hayo.
Maji hayo, chukua Fanya haraka leo kuna jambo zito.
Maji yatachemka juu ya
Kuna jambo linaonekana hapa, fanya haraka.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.